Leo anakwenda rasmi kuanza mazoezi na wenzie. Lakini vile vile mlinda mlango namba 1 Tanzania Aishi Salum Manula Tanzania 1 aliumia bega akafanyiwa vipimo, ikaonekana kwamba madhara yake hayakuwa makubwa na akapatiwa muda wa kupumzika, akapumzika mechi ya Ihefu ya kule Mbarali na amerejea kikosini hii leo, anajiunga na wenzake kuendelea na mazoezi. Augustine Okrah ambaye amekuwa nje kwa muda mrefu, namshukuru Mwenyezi Mungu, na yeye tangu wiki iliyopita alianza mazoezi, lakini hatukwenda naye Mbarali kwa sababu bado hajapata ile fitness ya kutosha ya kuweza kucheza, lakini ndani ya siku hizi tatu tunaamini atakuwa na improvement kubwa na mwalimu ndiye atakayeamua juu ya Augustine Okrah. Kumekuwa na maswali mengi, yuko wapi Putin, yuko wapi Said nani anaitwa Sadio Kanouté. Yes, maswali yamekuwa mengi, hajaonekana kwenye mechi ya Raja kule Morocco, lakini vile vile hajaonekana kwenye mechi mbili za Ihefu hapa. Kanouté yuko vizuri, hana jeraha hata kidogo, haumwi hata kiungo kimoja, yuko timamu kweli kweli, yuko vizuri kweli kweli. Hakucheza katika mechi hizi mbili dhidi ya Ihefu. Tuliamua tu kumpumzisha na ilikuwa ni game plan ya mwalimu, na mwalimu aliamini ya kwamba Ihefu angeweza kufa pasina Putin, akaamua kupumzisha na kuelekea mechi yetu ya tarehe 16 atarejea kazini kuja kuitumikia Simba Sports Club. Kwa hiyo wachezaji wote ambao walikwenda Mbarali wanaingia kambini leo saa 3, na wale wengine ambao hawakuenda kwenye mechi hiyo nao vile vile wanaingia kambini kwa ajili ya kuanza maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Yanga tarehe 16. Mechi yetu itakuwa ni tarehe 16 ya mwezi huu wa 4 majira ya saa 11 jioni. Ni vyema kila mwana Simba na kila Mtanzania akazingatia hilo. Mechi ni saa 11 kamili jioni. Viingilio tayari vimeshatangazwa na Mamlaka ya Mpira wa Miguu Tanzania, lakini na sisi tuna wajibu vile vile ya kuwakumbusha watu wetu. Viingilio, kiingilio cha chini ni shilingi 5,000 kwa maana ya viti vya kijani na bluu, shilingi 10,000 viti vya rangi ya machungwa, shilingi 15,000 VIPC, shilingi 20,000 VIPB na shilingi 30,000 VIPA. Tayari tiketi zimeanza kupatikana kwenye mitandao, lakini vile vile kwenye vituo mbalimbali tiketi zimeshaanza kuuzwa. Sote tunafahamu mechi hii ni mechi ambayo kila mtu huwa anapenda kwenda kuiona mechi hii. Kwa hiyo nunua tiketi yako mapema kuepusha usumbufu siku ya mchezo. Lakini safari hii kwa mara ya kwanza katika historia ya dabi tutakuwa na tiketi za executive. Tulikuwa na tiketi hizi za executive katika mechi zetu za Simba, mechi za kimataifa, na ni mfumo ambao watu umewavutia sana. Kwa hiyo tumeamua tiketi za executive vile vile kuja kuziuza katika mechi ya dabi. Tiketi za executive itakuwa ni shilingi 40,000 kwa kichwa, na ukiingia uwanjani tunawapa car gate pass, kwa maana kibali cha kuingiza gari uwanjani pamoja na vinywaji laini mnapokuwa uwanjani.
Unapewa hivyo vipaumbele vya kuwa umekidhi kupata executive tickets. Tunajaribu kuitransform hii dabi na kuifanya kuwa mechi ya kisasa zaidi, kuifanya kuwa mechi bora zaidi. Ndio maana tumeamua kuyafikia makampuni, kuyafikia mashirika, kuwafikia watu wa maofisi mbalimbali na kwenda kuwauzia tiketi. Na ofisi itakayonunua tiketi itapata vipaumbele vya kutangazwa kupitia akaunti za Simba Sports Club. Kwa hiyo wale wote ambao wanaohitaji wa kununua tiketi za executive, tatoa matangazo kwenye akaunti zetu, utapiga namba hapo, tutakuuzia tiketi zako, usubiri siku ya mchezo. Lakini vile vile kwa mara ya kwanza kwenye dabi safari hii tutakuwa na tiketi za platinum. Tiketi za platinum zimezoeleka kwenye mechi zetu za kimataifa, lakini safari hii tiketi za platinum tutauza kwenye mechi ya dabi. Ni shilingi 150,000 tiketi ya platinum, ambapo Unapata usafiri kutoka hoteli ya Serena mpaka uwanjani ukisindikizwa na escort ya polisi, na baadaye takutoa uwanjani kukurudisha hotelini, na baada hapo utaondoka nyumbani. Ukiwa na tiketi yako ya Platinum utapata chakula muda wa half time pamoja na vinywaji laini, lakini kama unahitaji vinywaji vigumu vile vile utapata hapo uwanjani kwa mpunga wako tu, na access yake inakuwa ni rahisi kwa sababu wewe ni mtu wa Platinum. Lakini vile vile kutakuwa na zawadi maalum ya t-shirt ambayo ni t-shirt maalum ya mechi ya Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa yeyote ambaye anahitaji tiketi ya Platinum afike katika ofisi za klabu ya Simba ama apige simu katika namba ya simu ambayo taitangaza kupitia mitandao yetu ya kijamii. Tiketi za Platinum zitauzwa kwa watu wote. Kwa hiyo kama wewe ni shabiki wa Yanga unahitaji tiketi ya Platinum, tutakuuzia tiketi ya Platinum. Wewe ni shabiki wa Simba, tutakuuzia tiketi ya Platinum. Kwa hiyo ni huduma mpya na tunaamini wengi wataifurahia kwa sababu watu wa Platinum walikuwa wanatamani kuja kuona hizi mechi, lakini hawapati service ya hadhi yao, hawapati huduma ya kufanana na wao. Kwa hiyo tumewaletea Platinum waje waenjoy boli, waje wamuone mnyama, waje wamuone Jean Baleke kwa kutumia Platinum. Kwa hiyo kwa ufupi, hayo ndiyo maandalizi ya mechi na maandalizi ya Simba Sports Club. Lakini mchezo huu sisi kama Simba ni mchezo wenye thamani na ni mchezo wenye maana kubwa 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 kweli kweli, na ukubwa wake niseme tu haujawahi kumithilika. Mkubwa kwa sababu gani? Ni kwa sababu kwanza ni dabi, na heshima ya mpira wa nchi yoyote ni timu kupata ushindi katika mchezo wa dabi. Lakini kama haitoshi, Simba kwa muda mrefu hatujapata ushindi katika mechi ya dabi. Mara ya mwisho kumbukumbu zinaeleza kwamba tulipata ushindi wa goli 1-0 mwaka 2019. As we speak right now ni takriban miaka mitatu imepita, Simba hatujapata ushindi mbele ya Yanga. Na lazima tuelezane ukweli na wachezaji wetu watambue hili ya kwamba mhimili wa mpira wa Tanzania unazunguka dabi ya Simba na Yanga. Roho ya mpira wa Tanzania unazunguka dabi ya Simba na Yanga. Heshima ya mpira wa Tanzania inazunguka hapa kwenye dabi ya Simba na Yanga. Ili upate heshima ya kutosha kama mchezaji, ili upate heshima ya kutosha kama kocha, ni lazima upate ushindi katika mchezo wa Simba na Yanga. Kwa muda mrefu Simba tumekosa hii heshima. Kwa muda mrefu Simba tumewafanya mashabiki wetu kuwa wanyonge. Wanajivunia vitu vingi mashabiki wetu, maendeleo makubwa wanajivunia mashabiki wetu, lakini wanakosa confidence wanapotajiwa Simba na Yanga. Kwa muda wa miaka mitatu mashabiki wetu wamekuwa wanyonge kwenye mechi kama hizi. Kwa hiyo wachezaji wetu wa Simba lazima watambue kwamba ni muda wao sasa wa kutuondolea unyonge mashabiki wa Simba. Ifike mahala na sisi mashabiki wa Simba tuanze kutamba, tusiwe na wasiwasi inapokuja mechi hii. Na mtu pekee ama watu pekee wa kuturejeshea hii confidence ni wao wachezaji. Wao wakiamua, heshima ya Simba itarejea, heshima ya Simba itasimama. Na Simba sio timu ya kukaa miaka mitatu haijamfunga mtu. Simba ya hivyo haipo na haipaswi kuwepo duniani. Yaani Simba tuko tayari mtu tumkose duru ya kwanza ya ligi apate sare ama atufunge, lakini mechi inayofuata ya pili ni lazima tupate ushindi, tena ushindi mkubwa, ushindi mnono. Hiyo ndio Simba ambayo sisi tunaitaka, Simba ambayo sisi tunaifahamu. Yaani timu kupata ushindi mbele ya Simba lazima liwe jambo la kihistoria. Kwa mfano Azam FC amekaa miaka 7 hajapata ushindi kwa Simba kwenye ligi ya Tanzania. Amekuja kupata juzi akafanya sherehe kubwa. Kwa hiyo hivyo hivyo kwa timu zote za Tanzania zinatakiwa kuifunga Simba liwe ni jambo la kihistoria kwa upande wao, liwe ni jambo la bahati kwa upande wao, liwe ni jambo la ndondokela kwa upande wao, lisiwe jambo la mazoea. Simba ya hivyo hatuko tayari kama Simba kuiona tunakuwa na Simba ya sampuli hiyo. Kwa lazima wachezaji wetu watambue kwamba wana dhima kubwa, Wana nafasi kubwa ya kuwarejeshea confidence mashabiki wetu. Nimesema ya kwamba mpira wa nchi hii umezungukwa na mhimili wake ni Simba na Yanga. Kwa hiyo kama haupati ushindi katika mechi hizi, maana yake umeutoa mpira wa Simba kwenye mhimili wake, umeutoa mpira wa Tanzania kwenye mhimili wake. Ni muhimu mno kupata ushindi katika mchezo huu, na sisi kama Simba tunaamini katika ubora wetu. Kama Simba tunaamini katika uwezo wetu, tunaamini wachezaji wetu wakiamua ushindi unakwenda kupatikana. Tunapata ushindi katika mechi ngumu, tunapata ushindi katika mashindano magumu. Tunashindwaje kupata ushindi mbele ya Yanga kwa muda wa miaka mitatu? Haiwezekani. Muda umefika wa wanasimba kuifurahia Simba yao. Kuifurahia Simba yao ni pamoja na kupata ushindi katika mchezo huu. Kwa hiyo wachezaji wa Simba lazima watambue ya kwamba wamebeba mzigo mzito, wanabeba deni kubwa, wanabeba furaha kubwa ya wanasimba, na wanasimba wako tayari kwa yoyote yale, ili mradi timu yao ipate ushindi siku ya Jumapili tarehe 16. Na insha Allah kwa ubora wa timu yetu, na sisi Simba tunaamini ya kwamba tuna timu bora sana hapa Tanzania. Hakuna timu yoyote inayefikia walau theluthi ya uwezo wa Simba Sports Club. Kwa mantiki hiyo, tuna haki ya kumfunga kila mtu hapa Tanzania. Hivyo ni wajibu wa wachezaji wetu kutambua hilo la kwamba wana wajibu wa kutupa huo ushindi siku ya Jumapili. Na safari hii tuna vitu vingi vya kujivunia kuelekea katika mchezo huo. Nyota wetu wote wako vizuri, lakini kama haitoshi, tunaye mtaalamu wa mechi kama hizi, Mwalimu Robertinho. Anafahamu namna ya kucheza dabi, anafahamu namna ya kufunga katika mechi yoyote. Manake ni kwamba tunakwenda safari hii kifua mbele, tukiamini ya kwamba tunao watu wa kutuvusha salama katika hii dabi. Lakini kama haitoshi, tunao watu kwa maana wachezaji ambao wakiamua kwa 100% Simba tunakwenda kupata ushindi. Na lazima watambue wachezaji wetu ya kwamba heshima ya mpira wa Tanzania itazunguka, lakini narudi kwenye mechi ya Simba na Yanga. Na ndio maana hii leo tunamwabudu, tunamtukuza, tunamheshimu Abdallah King Kibadeni Mputa kwa sababu tu aliweza kuwafunga Yanga magoli 3 na hakuna mwingine kiumbe mwingine yote aliwahi kufanya hivyo. Zaidi ya miaka 50 imepita, lakini heshima ya King Kibadeni Mputa inaendelea kutamalaki ndani ya Simba kwa sababu alitupa wanasimba kile kitu ambacho tunahitaji. Hivyo ni wakati wa sasa wachezaji waliopo sasa wa Simba kufanya vile ambavyo walifanya wenzao tukapata furaha. Mpaka hii leo wanasimba tunaendelea kufurahia ushindi wa goli 5 wa wachezaji waliopita, ni kwa sababu ni historia kubwa iliandikwa. Hivyo na wao hivi sasa ni wakati wao wa kuandika historia. Itakuwa ni kumbukumbu mbaya sana wachezaji wanamaliza muda wao wa kutumikia Simba alafu anakuwa hajawahi kupata ushindi mbele ya Yanga. Yaani utakuwa umefanya vizuri, lakini tukizungumzia heshima yako nasema hajawahi kutusaidia kupata ushindi mbele ya Yanga. Kwa hiyo wana wajibu mkubwa nyota wetu kwenda kutupigania. Lazima wajue kwamba tarehe 16 wamebeba furaha ya mashabiki zaidi ya milioni 40 duniani kote ambao wanataka Simba ipate ushindi siku hiyo. Kwa hiyo lazima tuambiane ukweli, tukumbushane ya kwamba mechi hii wanasimba tunaitaka kweli kweli. Mechi hii wanasimba tuko tayari kwenda kufia uwanjani ili mradi tuondoke na alama 3. Ina maana gani kumfunga Horoya goli 7, mtu yupo Gine huko, alafu namshindwa mtu kutoka hapo Jangwani tu? Itakuwa hatutendei haki ya timu yetu. Kwa hiyo tuko tayari sisi kama management tunafanya kila kitu kinachowezekana, tunafanya kila kitu kinachohitajika ili mradi tarehe 16 twende tukapata ushindi. Nanyi mashabiki, fanyeni kila linalowezekana, nunua tiketi yako mapema tarehe 16 twende Benjamin Mkapa tukaisaidia timu yetu kupata ushindi. Na mwisho kabisa ni wachezaji wao wakiamua hakuna wa kupindua. Lakini yote kwa yote tumtangulize mbele Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu, na uzuri tupo katika mwezi mtukufu, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie Furaha yetu iende kasimame tarehe 16. Asanteni sana.
Swali la kwanza nauliza kwamba hii ni dabi ya kimaamuzi, ni dabi ambayo ni mechi ambayo endapo mpinzani wetu akishinda, maana yake anakuwa ametangaza ubingwa. Inaongeza pressure kiasi gani kwa upande wetu Simba? Na itakuwa ni fedheha kubwa Yanga kwenda kutangazia ubingwa kwetu Simba Sports Club. Itakuwa ni aibu ya karne kwenda kutangaza ubingwa kwetu Simba Sports Club, na itakuwa ni udhalilishaji wa kiwango cha mwisho sana kama tutakubali Yanga atangazie ubingwa mgongoni kwetu. Hatuko tayari kwa hilo hata kidogo. Lazima tambue ya kwamba hii ni Simba. Tunaweza tukadondoka kwa kupoteza ubingwa, lakini tusidondoke kwenda kumpa mtu nafasi ya kutangazia ubingwa katika mgongo wetu. Lazima wachezaji wetu watambue hilo. Hizi timu zina mizizi yake, zina historia yake na zina miko yake. Moja ya miko yake ni kutoruhusu mpinzani wako awe comfortable. Simba hatuko tayari kwa namna yeyote ile kumruhusu Yanga kutangaza ubingwa katika ardhi yetu. Kwa hiyo lazima wachezaji watambue hilo ya kwamba hata kama tunakosa ubingwa safari hii, lakini ubingwa huo Yanga siutangazie kwetu. Hatuko tayari, narudia tena, hatuko tayari kwa namna yeyote ile kuruhusu hilo litokee. Tutakwenda kupambana kwa hela yote, kupambana kwa nguvu yote na kuwazuia wasitangazie ubingwa kwetu. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itadumu vizazi na vizazi. Itakuwa ni historia mbaya ambayo itatumiza maisha yetu yote. Itakuwa ni historia mbaya ambayo hatutaacha kuisahau, kuona ya kwamba Yanga ametangazia ubingwa mgongoni kwa Simba Sports Club. Narudia tena, in a very serious tone, hatuko tayari hata kidogo, na haituko tayari kuona ya kwamba anatangazia ubingwa kwetu. Tutakwenda kupambana tuwezavyo kwenda kuzuia hilo. Hatuwezi kufanywa ngazi, Simba hivyo haipo. Anasema wachezaji wa zamani wametengwa, mchango wao ni upi kwenye mechi hii? Hatujawatenga na lazima tuelewe kwamba hatuwezi ku accommodate wote. Tayari Simba ina mifumo yake ya kiuendeshaji, na hawa wachezaji wa zamani ambao wamepita tunawathamini, tunawahitaji sana, na ndio maana siku zote hatuachi kuwazungumzia mazuri yao ambayo wameifanyia Simba Sports Club. Kwa hiyo wao wana mchango mkubwa huko waliko wa kuisaidia Simba tuweze kupata ushindi. Wanaweza wakatoa maoni, wanaweza wakaomba dua, kwa sababu Simba hii hatuwezi kuongoza watu wote. Lazima twende awamu kwa awamu. Just imagine Simba na wachezaji wangapi wazee? Tuwalete wote hii leo waje watoe ushauri, waje wasaidie Simba, itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo wao wachezaji wa zamani, sisi kama Simba tunawatambua mno, tunawathamini sana. Wao ndio wameifikisha Simba hapa ilipo. Bila wao kusingekuwa na Simba. Ziko timu nyingi zilianzishwa na zikafeli na zikafa kabisa, lakini kwa kuwa tumewahi kuwa na wachezaji mahiri huko nyuma, Simba imesimama mpaka hii leo. Lakini ukweli ni kwamba hatuwezi kuwa accommodate wote waje watoe ushauri, waje waseme kitu gani, lakini huko waliko wanaweza kuisaidia Simba. Simba hii haiwezi kuongozwa na mtu mmoja. Simba hii inahitaji akili ya kila mtu. Simba hii inahitaji maoni ya kila mtu huko aliko, ili Simba iweze kwenda mbele. Simba hii ni kubwa mno, inahitaji akili za watu wengi ili Simba yetu iende mbele. Anauliza wapo wachezaji ambao watakosekana mpaka hivi sasa. Status iliyopo, wachezaji wote wa Simba wako vizuri, wachezaji wote wa Simba wako timamu, wachezaji wote wa Simba wana afya za kutosha. Kama ni majeraha, mchezaji apate leo katika mazoezi saa 10 jioni, lakini hadi kufikia hii leo nazungumza nanyi, wachezaji wetu wote wako timamu na wote wamerejea.
Ambao hawakuonekana katika mechi zilizopita ni kwa sababu maalum za kiufundi, ni kwa sababu za kikanuni, lakini zote zimekaa sawa. Hakuna hata mchezaji mmoja wa Simba ambaye atakosa mchezo dhidi ya Yanga kwa sababu ya kadi za njano, kwa sababu ya adhabu yoyote. Wote wako salama. Majeruhi wote wamerejea. Amerejea Mohamed Ouattara, amerejea Sawadogo, amerejea Okra, wamerejea na wamepona wote. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa wachezaji wote wa mnyama Simba wote wako timamu, na hii ndio kitu ambayo inatupa faraja sisi kama Simba kuona ya kwamba tunaingia katika mchezo huu tukiwa tumekamilika kwa 100%. Nyota wetu wote wapo. Hii inatupa faraja kweli kweli, na Jean Baleke yupo. Anasema hatujashinda mbele ya Yanga. Hatujashinda mbele ya Yanga kwa muda mrefu. Ni kweli hatujashinda mbele ya Yanga kwa muda mrefu, na nimesema hapa last time kwenye ligi ya Tanzania ilikuwa mwaka 2019. Anauliza ni kwa nini, shida ni nini hamjaifunga Yanga muda mrefu? Sisi tunaamini katika mara zote ambazo Yanga anapata ushindi kwetu ama anapata sare, mara zote anakuwa anabahatisha. Hiyo ndicho ambacho sisi Simba tunaamini, kwa sababu Yanga hajawahi kutuzidi ubora. Yanga hajawahi kufikia level ambayo sisi tunayo. Mara zote huwa anatubahatisha, mara zote huwa anabahatisha, mara zote huwa anatokota. Hajawahi kuwa na level, hajawahi kuwa na ubora, hajawahi kuwa na standard ambayo Simba tunayo, lakini anakuwa anatubahatisha, anapata hayo matokeo. Na Simba tunasema kubahatisha sasa basi, twende tukacheze mpira halisi. Na ndio maana kazi kubwa na kazi yote tunawapa wachezaji wetu ya kwamba wao wakiamua kwenda kucheza mpira, tunaamini kabisa Yanga hana pa kutokea. Tunao wachezaji ambao wakiamua wakasema hii mechi tunakwenda kuimaliza, wanaweza kwenda kupata ushindi, tena ushindi mnono, ushindi mkubwa, ushindi wa kihistoria, sio ushindi wa dusko dusko, ushindi wa goli moja, ushindi wa ngamngam, ushindi mnono unaweza kwenda kupatikana. Kwa hiyo kujibu swali lako, niseme tu ya kwamba mara zote ambazo hatujawahi kupata ushindi, aidha Yanga anatufunga ama anapata sare, sisi Simba imani yetu ni kwamba mara zote hizo huwa anabahatisha. Kwa quality ya wachezaji wetu, tukisema tupambane kwa hila yetu, hakuna namna yote ambayo anaweza akatoka salama.